Kubwa leo nilikuwa DDCA. Tumetoka kuzungumza nayo, tumevurugana huko vizuri tu. Tulivyoanzisha DDCA, wakala wa uchimbaji visima, ulikuwa mahususi kwa ajili ya kutatua tatizo la maji vijijini. Lakini kiukweli ukienda DDCA leo, ule sio wakala wa uchimbaji visima, ule ni wakala wa vyuma chakavu. Yaani magari ni mabovu, yamechoka, wapo wapo tu. Sasa tumeweza kuchukua hatua moja, eneo lile la survey, wanaofanya survey wamepewa mitambo na serikali minne kwa ajili ya kufanya tafiti wa Tanzania wa vijijini wapate maji. Wameisabotage, yani wameiharibu, wanasema mitambo yetu mibovu, lakini yule yule mkuu wa kitengo kile kile cha utafiti yeye ana mitambo yake yeye mizima, lakini mitambo ya serikali ni mibovu. Sasa yule tutamtafutia shughuli ya kufanya. Kuna mtu pia wa kitengo cha mambo ya ufundi, naye tumemwambia tupishe, tumemweka mtu, na mtu wa manunuzi naye pia tumekushamuondoa, tutawatafutia shughuli za kufanya. Tunaweka uelekeo kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda, tutawapa mitambo, lakini lazima kwanza tuwe na strong management ambayo itaweza kusukuma na Watanzania wapate maji. Tunawategemea sana wataalamu wetu. Wapo baadhi wachache ambao bado mentality yao wapo tu kwa ajili ya kuibaiba, wachezee fedha za miradi. Tunachotaka kuambia kwamba Wizara ya Maji haijaajiri vibaka. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu wenye weledi ambao watakaotumia taaluma zao kuwasaidia Watanzania. Kwa yoyote ambaye anaona yeye yupo kwa ajili ya kuchezea miradi au kuchezea fedha za serikali, tutashughulika naye tu mapema kabisa. Lazima turudishe heshima na lazima turudishe taswira ya wizara yetu ya maji.